الله الرحمن الرحيم. قال مؤلفه رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Imam Nawawi rahmatullahi alayhi ameeleza vizuri kwenye kitabu chake Adabu Hamilil Qur'an. Adabu Hamilil Qur'ani. Ameeleza huu uradi tunaosoma hapa baada ya kusoma Qur'ani kwamba watu waombee ali zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Kwa hiyo hatuigi hovyo, tunaiga kile Adabu Hamilil Qur'an. Utakuta amesema hivi. Naam, tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani. Sura yetu bado ni ile ile, Sura Al-Baqara, na aya yetu bado ni ile ile 152, na sehemu yetu ni ile ile, kushukuru. Tuko sehemu ya 12 ya darasa hili, inaeleza faida za kushukuru, na leo tunaingia kutaja faida ya 16 kama nitakuwa mimi sijakosea.
16.
Naam. Faida ya 14 tulisema mtu anayekuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata faida gani? Ya 14.
Yunaduna ahla shukri yawm alqiyamati liyaqum alhamaduna,
Kiswahili chake
wataitwa waliokuwa na tabia ya kushukuru siku ya Kiyama, wataambiwa njooni huko wale mliokuwa na tabia ya kumshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu.
ya 15
La yu'adhabu man shakara wa amana.
na tulitaja na aya yake.
Naam.
Sawa. Ya 16 yajizi bihimu Allahu bighairi hisab yajizi bihimu Allahu bighairi hisabe, atawalipa Mwenyezi Mungu wanaoshukuru, atawalipa Mwenyezi Mungu wanaoshukuru bighairi hisabi, pasina kiwango. Yajizi bihimullahu bighairi hisabi, Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu pasina kiwango. Kuna ibada kwenye dini hazina viwango. Moja ni saumu, haina kiwango. Asaumu li, funga ni yangu mimi ambaye najua malipo yake. Lakini subira pia haina kiwango, subira. Lakini pia kushukuru hakuna kiwango. Ali Imran 144. Ali Imran 144. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sheikh Nyambo nitakusema Ali Imran 144, 144. Tuthibitishie tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin.
Wasayajizi Allahu ashakirin. Na aya yake ndio hiyo. Au mnataka kuona pale bighairi hisabu. Wama Muhammadun illa rasulun. Inaanza kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale ambao wanamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi malipo yake ni kama wenye kushukuru tu. Hakuna malipo yanayokoma kwa mtu ambaye anamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pale nyumbani kwako unapokaa pale kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au sio kumswalia Mtume, wafanya dhikiri zako halafu waleta salatu nabii pale, hicho kipande unachokaa pale kwa kudumu kitaingizwa peponi siku ya Kiyama,
Allahumma salli wa sallim
kwa sababu pale aswaliwa Mtume.
tayyib Muhammad sallallahu.
Hivyo
Shekhe, umesema kwenye hii havina viwango, ukasema swaumu, ukasema shukurani na nini nyingine. Kila kisa hapo
saumu, shukurani, nimesema subira, saumu na kushukuru. Ya 17, yadkhulu ashakiru, yadkhulu shakiru, hakuna a, yadkhulu shakiru min abnai
Na alifu hapo.
Nuhin, Nuh, Nuhu, Nuhi. Yadkhulu shakiru min abnai Nuhi. Anafanyaje?
Anaingia kushukuru.
Anaingia mwenye kushukuru. Mwenye kushukuru anaingia. Na hapo haikusemwa anaingizwa, anaingia.
Yadkhulu shakiru ni kama kwa mfano umemwalika mtu unayemheshimu sana, ukamwalika mtu unayemheshimu sana, akaja na mtu mwingine, huruhusiwi kuhoji. Yule mtu mwingine anaingia moja kwa moja kwa ruhusa ya yule unayemheshimu. Mzee, nilikuita peke yako, sasa naona sio juu yako. Ndio ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa na Jabir ibn Abdullah, yule sahaba aliondoa chakula wakati wa vita vya Khandaq, akawaita masahaba waje. Haja kusema ya Rasulullah, sasa tumekuja kuita wewe peke yako tena. Yadkhulu shakiru, anaingia yule mwenye kushukuru, min abnai Nuhi, katika watoto wa Nuhu, katika watoto wa Nuhu. Kwa hiyo sisi tunaitwa abnau Adama, lakini pia ni abnau Nuh. Isra aya 3. Suratu Israi aya 3.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dhurriyyata man hamalna ma'a Nuh
Dhurriyatan man hamalna ma'a Nuhin
innahu kana 'abdan shakura.
Shakura. Mitume wana daraja mbalimbali. Kuna mtume anaitwa Abul Milla, baba wa mila. Kwa hiyo ukifata mila vizuri unaingia chini ya Ibrahim. Fatakhidhu millata Ibrahima hanifa. Na ndiyo maana tumswalia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita wa salli wa barik ala sayyidina wa salli ala sayyidina hivyo. Makhatibu wote wanaingia chini ya Daudi alayhi salam. Yeye ndio anaitwa khatibul anbiya, khatibu wa mitume. Khatibu ni wao. Nuhu alayhi salam anaitwa Abu Shakiri, yeye ndiyo baba wenye kushukuru. Nuhu ndiyo baba yao. Na ndiyo maana kule kwenye aya Nabiullah Nuhu alayhi salam ndio imemsifu innahu kana abdan shakura, innahu kana abdan shakura. Kwa hiyo dhuriyata manuhi, vizazi bora vilizoweza kuokoka pamoja na Nuhu vilikuwa na tabia gani? Tabia ya kushukuru. Kwa sababu Nuhu mwenyewe Sheikh Fataki hapo namalizia kwamba
Innahu kana 'abdan shakura.
innahu kana abdan. Tena hapo ameongezea kule alisema innahu kana abdan shakura, innahu kana abdan. Nabiullah Nuhu alayhi salam alikuwa na kanuni, alikuwa na kawaida. Kabla hajafanya jambo lolote la kheri huanza kushukuru kabla hajalifanya. Na kila kheri alikuwa akiitafutia kheri baada ya kuifanya. Nafikiria tunaelewana. Nabiullah Nuhu alikuwa na kawaida ya kushukuru kabla hajafanya jambo la kheri. Jamani, vitabu nimeshasema 10, kama mnahitaji tuvirudie tutavirudia tena kuvitaja. Haya maelezo yamo kwenye vitabu hivyo.
Kuna milango katika vitabu, babu shukuru, babu shukuri, babu shukuri. Kwenda kwenye babu shukuri utakuta hata hizi historia hizi. Pamoja kwamba wengine wanaona tunachelewa sana, wanataka nisome tu. Mimi mwenyewe hainikubalii. Jamani, nawachelewesha, lakini ufafanuzi ni muhimu. Unaingiaje pale kuwa mtoto wa Nuhu? Nisije nikafa akasema Sungusungu alisema tu hivyo, alisema tu hivyo. Hapana. Nasema nafafanua. Kwa hiyo kama ukiwa wewe mwenyewe unasoma kimporonta, kuna kusoma kimporonta, yaani waburudika tu hapa kusikia alafu unaacha hapa hapa inshallah.
Amenyosha
Na
Sheikh amenyosha.
amenyosha ni?
Amenyosha kuwa
Mimi sijamuona. Na unasema
Sheikh, kuna tofauti kidogo min abnai Nuhi dhurriyata man hamalna ma'a Nuh,
si dhuriyata man hamalna, dhuria ni nini?
vizazi
Si kizazi. Rabbana hablana min azwajina dhuria.
wa dhurriyata,
Kwa nini hiyo? Sinaomba watoto ha? Rabbana hablana min azwajina.
kwa sababu ulivyofasiri kwenye aya hapa umefasiri kama watoto waliozaliwa na Nabii Nuhu waliookoka pamoja na Nabii Nuhu.
Kwa hiyo imesemaje?
Dhurriyata man hamalna ma'a Nuh.
Si hamalna, si waliokuwa kwenye jahazi. Sinazungumziwa jahazi.
Sawa sawa,
Tukisema watu waliozaliwa na Nuhu na Kanaani ataingia. Kanaan naye ataingia, sikazaliwa na Nuhu. Hamalnahum fi safina. Wahmil fiha min kulli ithnain zawjayn. Man hamalna ma'a Nuhi. Wale ambao walioangamizwa si kizazi bora. Ndio maana waliangamizwa, akiwepo mke wake mwenyewe. Au utakalisema waliozaliwa.
nimeshaelewa.
Umeelewa? Kanuni, mtu anayekufundisha, man allamaka harfan swara abaka fi din. Mtu akufundisha herufi moja, yani masala moja tu, ameshakuwa nani wewe? Babako. Muhammadun Rasulullah. Au ile nini, wa azwajuhu ummahatuhum. Mnanoona nini nyie wawili? Na unamtuma Yesu useme kwa sababu ana maiki. Sema. Anasemaje?
Nilikuwa hivi.
Na
Yaani alikuwa anasema kwamba nimwamkie kwa sababu anatufundisha sana, kwa nimwamkie.
mwamkie kama alifundisha, mwamkie. Na sio aibu mtu akufundisha masala hata moja akasema mwanangu huyu, mwanangu huyu, mwanafunzi wangu, si aibu. Kuwa mwanafunzi wa mtu si aibu. Aibu ni kutokuwa mwanafunzi wakati una aibu, ndo aibu. Sasa mwanafunzi wangu, vizuri tu. Sheikh Fataki, umetoka mshikili wako bado huko.
Nimeeleweka.
Man hamalna mani fi safina ma Nuh innahu kana. Nabiullah Nuh tumesema alikuwa na tabia gani? Maana kule utasikia anasifiwa kwenye Qur'an, mbona innahu kana abdan shakura, mbona hawasemi mitume mwingine? Mitume wengine anaambiwa tu kuweni wenye kushukuru. Yeye alikuwa na kanuni. Na hivi ndivyo vitu muhimu watu dini tumeiharibu dini kwa kuacha vitu hivi. Nabiullah Nuh alayhi salam akitaka kufanya jambo la khairi, kwanza alikuwa anatanguliza khairi, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumpa ilhamu, na akimaliza kulifanya anamshukuru Mwenyezi Mungu kutafuta kitu kingine tena cha kufanya kumshukuria ile. Na hapa ndipo wazazi wetu walipofaulu. Wazazi wetu kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia wakitanguliza kwanza kufunga. Sasa hamkuambiwa na mtume iko wapi hiyo? Iko wapi? Kwa sababu wewe umesoma hujaelewa. Alafu sijui kwa nini wasomi hamwafundishi watu. Elimu ya tajwidi kuna vitu vingine ni ikhfa, kuna vitu vingine ni idghamu.
Hizi zinafanya kwenye mawaidha, zinafanya kazi. Sio kila kitu kiko wazi, kuna vitu vingine vimefichwa. Ukifika mahali kuna vitu vingine huwezi kuviona. Kuna iklabu, kuna nini, hivi ni vitu muhimu. Tunachelewa na wengine wanatamani tumalize leo, lakini mimi sifundishaji hivyo. Uchukue kimoja tu, ukiulizwa hiyo uweze kuitetea hiyo. Kuliko kufundishwa vitu vingi ukiulizwa huwezi kutetea. Nimeeleweka jamani? Kwa hapa tubu alaina, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutujalia kufanya ibada. Sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo. Sababu huwezi kufanya mpaka upate taufiki, upate haul min Allah. Kwa hiyo Nabii Nuh alikuwa ni hivyo. Kwa hiyo alikuwa na kanuni. Kwa hiyo walikuweza wazazi wetu, anatanguliza. Na ndio nilisema kule, watu wema walikuwa wanatafuta kitu cha kukubaliwa ibada kabla hawajafanya ibada yenyewe. Jamani, mnayo Asraru Muhibbina, nyie muisome hiyo. Asraru Muhibbina, haya maelezo mtayakuta humo kwenye Asraru Muhibbina. Watu wacha Mungu walikuwa wanatafuta kitu cha kukubaliwa ibada kabla hawajafanya. Na ukimuuliza anakwambia Mwenyezi Mungu anasema innama yataqabbalu Allahu minal, Mungu anapokea kwa watu wacha Mungu, apokee hivi hivyo. Kwa lazima nihakikishe natanguliza ucha Mungu hapa. Sasa nakwambia kufunga Ramadhani haramu, Shabani Rajabu haramu, kufunga Shabani. Wewe bana umesema vibaya. Nimeeleweka jamani?
Sheikh, naomba mimi nisaidie hapa pamoja na kwamba muda wa maswali haujafika.
Na?
Kwa umemtaja Nabiullahi Nuh. Inaonekana mke wake hakuwa mzuri pamoja na yule mtoto. Na kikanuni katika dini ukishaona unaishi naye huendani naye na haendani na dini, maanake unamwacha unaendelea na safari. Hapa kwa Nuhu ilikuwaje? Alikuwa hajachukua maamuzi ya kumwacha mpaka ilipokuja ile gharika, au alikuwa hajaelewa ubaya wa mke wake awali?
Na Luti pia. Simetajwa katika sura kabla ya nani? Baradallahu mathala ladhina amanu imrata, imetajwa kana tahta abdaini salihain fakhanata huma. Kwa nini hakuchukua hatua? Sasa nipewa hadi ya kuangamizwa watu, hawa wataangamizwa. Sasa ana haraka gani? Kwani alikuwa na haraka ya kuacha? Alikuwa hana haraka ya kuacha kwa sababu aliambiwa hawa wataangamizwa na mkewe akiwemo. Si tayari tu. Kwani kuna haja ya kumwacha? Yaani ukishaambiwa mtu akwambia mke wako nakuja kumuua kesho kutwa, kuna haja ya kumpa talaka? Si usubiri jambazi aje amuue tu. Hamjaelewa hapo? Hamjaelewa? Walipokuja wale watu kwa Ibrahimu wanampa bushra kwamba utazaa mtoto, lakini tunakwenda kupiga kule ile ardhi. Mbona mnaenda kuwa kule yuko Luti sasa? Sema Luti atabaki ila mkewe lazima aondoke. Sasa hawa walikuwa wanajua kwamba hawa watu wataondoka. Kwa hiyo walikuwa hawana sababu ya kumwacha. Wewe unajua mtu, unajua kabisa kwamba huyu nzi nikipisha mkono atakimbia. Unatafuta nyundo ya nini? Unatafuta nyundo. Watu wako nyumba, mbona unatafuta nyundo? Anataka kuua nzi yuko pale. Si umfukuze tu.
Sheikh,
Na
hapo hapo kwenye hilo swali alilouliza Musa, Sheikh Musa, unasema tayari alikuwa ishaambiwa hawa wataangamizwa, ndio maana alikuwa na shida ya kuangamizwa, na alikuwa ni mke wake. Kwa hiyo ukishaona mke wako anapotea, unajua tayari kaishapotezwa, unaona mtazamo,
hapo hujaelewa.
si ndio?
Hujaelewa. Nimetoa mifano miwili. Akitokea mke wako ni asi, akitokea mtu akwambia Sheikh Isa, mke wako mimi kesho kutwa namuua na nakuudhi, kwani kuna haja ya kumpa talaka leo? Wakati unajua kesho kutwa satauawa, kuna haja ya kumpa talaka?
Kwa hiyo umekubali mauaji.
Si Mungu ameahidi, Mwenyezi Mungu kaahidi. Wale malaika wameshakuja, wanaambia hawa wake zenu lazima waingie katika adhabu. Taarifa ndio hiyo. Sasa kuna haja gani tena ya kumpa tena talaka? Si najua huyu nitaachana naye tu. Huyu nitaachana naye kwa sababu kifo kitafanyaje? Kifo kitamchukua basi. Kwa hiyo wao walipewa taarifa.
Haina haja. Hata ile Nabiullahi Nuhu kuhangaika na mtoto wake, alikuwa anahangaika tu roho ya uzazi, lakini alishaambiwa bwana, tengeneza jahazi, mvua itakuja, hatopona mtu. Kwa alishajua kabisa kwamba mtoto wangu naye haponi.
Kuona unaweza kumwambia wanakuchinja kesho na bado atachinjwa.
Wala hakuambia kwamba mtoto wangu unaangamia, mke wangu utakufa kama utabaki, hakumwambia. Sababu walifanya maasi makubwa sana, unajua. Walisababisha watu wasiamini. Walisababisha watu wasiamini. Jamani, nimeeleweka hapo? Kwa hiyo ni faida kushukuru Mwenyezi Mungu, ni faida, unaingia chini ya watoto wa Nuhu alayhi salam. Ya 18, yadkhulu min alladhina ya'buduna Allah kathira kathira. Yadkhulu min alladhina ya'buduna Allah kathira, anaingia mtu ambaye anashukuru Mwenyezi Mungu kwa usahihi na mara kwa mara. Min alladhina, katika kundi la watu ambao yaabuduna Allah kathira, wanafanyaje?
Tumwabudu Mungu sana.
Wanaomwabudu Mwenyezi Mungu sana. Na
Tafsiri.
yadkhulu, anaingia huyo mwenye kushukuru, faida yake anayoipata, anaingia minalladhina, katika kundi la watu ambao, hiyo min bimaana fie, minalladhina, katika kundi la watu ambao yaabuduna Allaha, wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kathira, sana. Bakara 162. Bakara 162. Naam. Ukiona amekuchanganya unampa mwanao. Nakusaidia. Leo nimepigiwa simu na baba yangu mdogo, Sheikh Mashineni alikuwako. Ananitania, ananiambia we mtoto, yetokea Ramadhani imeanza hujanitumia futari, nivue. Sheikh Mashineni yupo. Nikamwambia umeshanifundisha ukivua na mimi nitavua. Na
Shekhe, ulimjibu kama
na
162.
tunataniana. Naam.
ulimjibu kama
162.
Ndio. 162 nasema
Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adhaba wala hum yunzarun.
kabla yapo nitakuwa nimenukuu vibaya. 162
Ya juu labda inna safa wal marwa, lakini inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja.
inasema nitaitafuta hiyo. Nitaitafuta, inawezekana sio Bakara. Wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu wanaingia hapo katika kumwabudu Mwenyezi Mungu sana. Nitaitafuta usikose. Tuiache, nitaitafuta. Ya 19, ihsanullahi, ihsanu Ihsanullahi ala abdihi, ala abdihi, ala abdihi, ihsanullahi ala abdihi, ihsani ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake, ihsani ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fadhkuruni adhkurukum washkuruli, yani ile kutupa amri ya kumshukuru ile katupa ihsani. Hii iko tofauti na namba 11, ziko tofauti, ziko tofauti. Hii ni ihsanullahi ala abdihi ihsan. Ya 20, faida ya 20, yaftahul abwaba, yaftahul abwaba mughallaqatan, mughallaqatan, yaftahul abwaba mughallaqatan, yaftahul abwaba mughallaqa. Kushukuru kunafungua milango iliyofungwa, inafungua milango iliyofungwa. Kwa hiyo mtu anayekaida kumshukuru Mwenyezi Mungu mara kwa mara na kwa usahihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrahisishia yale mazito, atamrahisishia mazito. 21, alqurbu, alqurbu kwa qaf, alqurbu min Allah, alqurbu min Allah, kupata ukaribu sana kwa Mwenyezi Mungu, kupata ukaribu sana kwa Mwenyezi Mungu, kupata ukaribu sana kwa Mwenyezi Mungu. Unaposikia inna Allaha qaribun minal muhsinina, ni pamoja na wenye kushukuru. Inna Allaha qaribun minal muhsinin, na wenye kushukuru wanaingia pale. Ya 22 ambao ndio tutafungia hiyo, tahqiqu, tahqiqu, tahqiqu an-najati, tahqiqu an-najati, uhakika wa kuokoka, uhakika wa kuokoka, uhakika wa kuokoka. Na hapo mbele kuna msemo wa mtu mmoja anaitwa Abu Qalaba, nitaomba muandike, msemo mzuri. Kuna mtu anaitwa Abu Qalaba, yeye alisema tahqiqu najati, uhakika kuokoka. Kuna mambo mengi yanapita duniani, wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu huwa wanaokoka kirahisi.
Naokoka kirahisi. Abu Qalaba anasema la tadurrukum, la tadurrukum
Wallahi.
kwa dhali baba, la tadurrukum dunya, la tadurrukum dunya idha shakartumuha, shakartumuha, la tadurrukum dunya idha shakartumuha. La tadurrukum dunya, haiwadhuru dunia, haiwezi kuwadhuru dunia, haiwezi kuwadhuru dunia. Idha shakartumuha, mtakapoishukuru hiyo dunia. Maishia.
Ufafanuzi
Fafanuzi wa nini? Unataka twende?
kwa kwenye kuishukuru dunia.
Ndio ushukuru dunia, sio kushukuru. La tadurrukum dunya idha shakartumuha. Dunia inahitaji kushukuriwa shekhe. Lakini wengi dunia pamoja na badala ya kuishukuru wanailani. Imeisha, tunajua kwenye maswali.
Ufafanuzi kidogo hapo,
Hapo kwenye kuishukuru dunia ndio tufafanulie.
sababu asilimia kubwa dunia tunashauriwa tuifanyie zuhudi. Sasa kurudi kuishukuru tena, naomba ufafanuzi kidogo.
Unaishukuru dunia. Naam. Hao umeshaelewa. Naam. Unauliza hapa la tadhukum.
Samahani kidogo nitakurudisha nyuma hapa kwa Nuhu. Nina maswali kama mawili hapo au matatu. Kwanza niomba unisaidie kwamba wakati Nuhu anapewa taarifa ya mke wake ilichukua muda gani mpaka kuja kuingia kwenye ile adhabu?
Ilichukua muda mrefu.
Asante. Nilikuwa na
Ilichukua muda mrefu. Na ndio maana hata siku ile wakaambiwa, siku ile adhabu sasa inataka kushuka. Waliambiwa ondokeni asubuhi. Mwai kuondoka. Kaambia muondoke mapema na wala mke wako usimpe taarifa, sababu alikuwa anashajua kwamba ataangamia. Simpe taarifa kwamba tunaondoka sasa hivi, muondoke tu. Kwa hiyo walikuwa wanajua. Na hata wakati Nuhu anatengeneza jahazi alishaambiwa itakuja gharka, itakuja nini, wanamtania. Sasa umeacha utume, sasa umekuwa fundi seremala. Si walimtania, jahazi ziliundwa kwa muda mrefu, walimtania. Kwa hiyo muda wote walikuwa wanajua. Kwa sababu si alishaambiwa innahu la yu'mina min qaumika illa man qad amana. Hawataongezeka na zaidi ya hawa. Kwa hiyo sisi zaidi ya hawa hakuna. Kwa alishaambiwa, kwa alishajua. Kwa ilipita kitambo. Sio kwamba eti ilikuwa anaambiwa leo ataangamia kesho, alijua.
sababu hapo nitaka kupata tabu kidogo kwamba kama muda ulikuwa mfupi, manake Nuhu alikuwa hajamjua mke wake, yani ni kwamba mke wake alikuwa na unafiki kiasi kwamba Nuhu hajamjua mpaka Mungu anakuja kumpa taarifa, wakati huku nyuma kote anajua kwamba huyu ni mbaya na bado yuko naye. Unaona?
Alishamjua. Kwani mke wako si unamjua? Huwa hatuwajui labda habari za mtaani mpaka uje uambiwe. Lakini zile zilikuwa habari zinaendana na utume. Kwa hiyo anamuona kabisa kwamba mke wangu mbona ashirikiana na mimi? Mbona hana ushirika? Kama vile Luthi, mbona mke wangu alikuwa anajua. Na akapaka na ana nani mtoto, anamshawishi mtoto, anajua. Wewe baba bana, mambo yako ya utume bwana. Hamna bwana.
Kwa hiyo mtu alikuwa anajua, mama alikuwa anajua na Nuhu alikuwa anajua kwamba hawa bado. Na ndio maana akaambiwa hawatuamini, hawatuamini zaidi ya hao walio amini. Sasa si mke wake anajua kabisa ni jinsi, bwana anajua kabisa kwamba huyu hayupo. Kuna msemaji mwingine anasema ad-dunya idha rakibtaha tasiluka ba'idan wa idha hamaltaha taksiru dhahraka. Dunia ukiipanda itakufikisha mbali sana, lakini ukiibeba itavunja mgongo. Lazima uishukuru dunia. Hamjaelewa mpaka hapo? Bado hamjaelewa?
Irudie kidogo hiyo.
Ad-dunya idha hamaltaha, idha rakibtaha, ad-dunya idha rakibtaha tasilu bika baida. Dunia ukiamua kuipanda yenyewe itakufikisha mbali. Wa idha hamaltaha, ukiamua dunia ndo nataka wewe uibebe sasa dunia, taksiru dhaharaka, inavunja mgongo wako. Mzee wangu tunasema hujaelewa? Mtoto wa Sheikh Fataki hujaelewa? Bado hujaelewa tu?
Bado.
Basi itakuwa ni ngumu sana. Sheikh Musa anataka ufafanuzi, hujaelewa?
Haijanikalia vizuri.
Naongeza nyingine. Naongeza nyingine. Mahari ya kuioa pepo, mahari ya kuoa pepo ni kuipa talaka dunia. Bado hamjaelewa tu.
Angalau
Bado hajaeleweka.
hiyo angalau
Bado shi.
Sheikh Isa asema hiyo angalau, hii ndio angalau. Kwa hiyo kuishukuru dunia ni kufanyaje?
hiyo angalau piga chini.
Kuiacha.
Kuishukuru dunia ni kuiacha ukakaa kwenye ibada za Mwenyezi Mungu.
Kumsalia Mtume.
Ndio umeishukuru. Na huwa kuna kanuni, dunia ilishaambiwa yule ambaye atakayekuwa anakaa kwa Mwenyezi Mungu yule mtengenezee, na yule atakayekuwa kwako yule muharibie. Haikudhuru dunia ukiishukuru. Dunia yenyewe haitaki maasi, dunia yenyewe huwa haitaki maasi, huwa inapiga kelele. Ni kama vile shetani hataki ukufuru. Sio, haiko hivyo. Anapomwambia binadamu ikfur, falama kafara qala, shetani mwenyewe hataki kufuru. Idh qala lisanu kufuru, mwambia mtu wewe nini wewe, mambo ya Mwenyezi Mungu haya mambo utayaweza wewe, nini? Achana nayo. Ukiacha tu qala inni bari, umeacha, unajua kitakachokutokea. Mimi na wewe tuko mbali mbali. Maswali. Naam.
Shekhe, na mushkili kidogo kwenye Nuhu na mke na mtoto.
Ndio.
Huku kwenye aya wametufundisha kwamba mali, mke, watoto ni mtihani kwetu. Sasa ina maana aya hii ndio imekuja kugusa maneno haya ya mke wa Nuhu na mtoto wake.
Inakuja kugusa. Na jana tulizungumza, mtu anapopewa mtihani huwa anapewa mtihani kwa faida ngapi? Kwa faida tano. Inna min azwajikum wa auladikum nini? Fitna. Wake mnaooa na watoto mmetihaniwa nyinyi. Si maana yake ni ufaulu, ufaidike na ule mtihani wako. Mtu mmoja alimuuliza mwanachuoni akamwambia, hivi kwa nini Mwenyezi Mungu anataka mtu amwabudu halafu kamwekea maadui wakubwa watano? Mwenyezi Mungu kamwambia mtu, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Sasa kwa nini kama Mungu anataka kuabudiwa, huyu mtu huyu ambaye anataka Mungu aabudu kamwekea maadui watano, wote ni wabaya?
Akajibu akasema ili aokoke kirahisi. Sawa eh? Ili aokoke kirahisi yani. Sawa. Maadui watano. Kila mtu ana maadui watano. Somo jingine. Naam. Dunia nadhe. Dunia, nafsi, shaitan, alhawa, matamanio, wanasi na watu. Watu pia ni mtihani shekhe. Hajatimia tano.
Nimetimia.
Naam, mzee Msama.
Sheikh, mimi na maswali mawili.
Ndio.
Kwanza, natatizwa na
Watu pia minal jinnati alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, minal jinnati. Hamoni hawa hapo wanasubiri sisi tunasali lasi ndio wanapita na ukafiri. Hamjagundua? Yaani wakati wa sala ndio wanapita. Mtu pia ni tatizo. Yuwaswisu minal jinnati wan nas. Kwa hiyo mtu pia. Ndio mzee Msama.
Mwenyezi Mungu anapenda wenye kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri.
Ndio.
Sasa si wote tunaweza kuwa na sauti kama ya Sheikh Fataki.
Ndio.
Sasa ni kwamba wale tunaoboronga boronga inakubalika au kama inakubalika katika kiwango kidogo.
Kuborongaje?
Sauti sio nzuri.
Kama sauti sio nzuri hujaboronga Qur'an. Kuboronga Qur'an ni kukosea zile herufi. Ukazikosea zile herufi basi. Ahkamu basi. Hapo ndio unaboronga, lakini sauti tu ni baya. Sababu sauti inatokana na maumbile ya koo jinsi lilivyo na pua. Na sauti pia wanasema kuna sauti hutengenezwa, kuna sauti huzawadiwa. Kuna mtu mwingine sauti inaweza kuwa ni nikisema hivi ni mbaya, lakini kwa mtu mwingine akisoma unashangaa ndio yule. Kuna utengenezaji wa sauti. Sasa kama huna uwezo wa kuitengeneza basi unakaa.
Anaipokea vizuri.
Anapokea tu nidhani hukumu umesoma sawa. Hukumu zikikwenda sawa basi. Lakini kama una sauti nzuri, hukumu ziko vibaya, ni kama imetokea mkoa mmoja hapa juzi juzi, wamefanya mashindano ya Qur'an. Yule muqaddimul aya, yule ambaye anaanza kuwasomea ili waendelee, yeye mwenyewe anasoma vibaya. Sasa kule yule anayesoma kule anasoma vizuri kuliko huyu. Alafu ndio kawekwa ni jaji sasa. Kwa hiyo inategemea ile, ukisoma wewe sauti yako ni mbaya, unaisoma kwa hukumu nzuri, umepatia. Huyu ana sauti nzuri anaisoma vibaya, kakosea tu. Na wasomaji wengi wanapata sauti wafati hukumu. Wasomaji wengi wanapata masauti wafati hukumu. Tatizo liko hapo. Anasema anapenda umemaliza?
Na bado kuna ya pili, kwenye tarawehe, tunapomaliza tarawehe huwa kuna miradi tunaita jazallah Muhammad ya Allah khair, maana yake ni nini? Na
Jazallahu, amlipe Mwenyezi Mungu, amlipe Mwenyezi Mungu, jazallah, amlipe Mwenyezi Mungu Muhammadan khaira, mtume wetu Muhammad khairi. Kwa nini? Kwa sababu ndio katufundisha hizi ibada hizi. Basi Mwenyezi Mungu amlipe khairi. Sawa, ndio maana tunamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumwombea.
faida yake
Kwa hiyo ukimwombea Mtume umejiombea mwenyewe na uli kwake. Ni faida faida.
zaidi, umesikia?
Kama hapa tunapomaliza jazallah hivyo. Sasa hapo jazallah Muhammadi Allahu khaira, kuna herufi imeondoka pale. Hawa watu wa balagha wanajua harfu nini, Hadhu kalima, hadhu kalimatain, hadhu sifa, wanajua haya mambo yao, sisi asipotezee muda, tunasoma vya ovyo ovyo. Anasema napenda kuuliza, jana ulizungumza kuwa Allah ametulazimisha kuoa mke zaidi ya mmoja. Sikusema Allah ametulazimisha. Tena kama siku ile niliulizwa kuoa vipi, nikasema kuoa kuna hukumu kuwa unaweza ukaoa ikawa ni haramu, unaweza ukaoa karaha, unaweza ukaoa sunna, unaweza ukaoa makuruhi. Nilijibu siku moja hapo. Kwa hiyo sikusema kwamba kuoa ni wajibu. Wako kuna watu hawakuoa kabisa, mpaka baadhi ya maswahaba wako hawakuoa kabisa, wanachuoni wako hawakuoa kabisa. Imamu mmoja ni Imamu Al-Ghazali hakuoa kabisa, Imamu Nawawi hakuoa kabisa, atakufundisha tu, alijiwekea lengo lazima apate wanafunzi kadhaa. Ibn Taymiyyah wote hao, lakini walikuwa ni wazima, lakini hawakuzini hata siku moja. Unaona kazi. Napenda kuuliza, jana ulizungumza kwa Allah ametulazimisha, hilo nimeshajibu zaidi ya mmoja, lakini kwenye kusherehesha hiyo aya ulisema kuwa mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki, mara nne kwa wiki, au hata mara moja kwa wiki. Swali langu, je, hiyo aya maana yake ililenga kwenye chakula cha usiku ama ni vipi? Hiyo aya ina maana zaidi ya idadi ya wake. Imeweka pia utaratibu wa jimai. Kujimai sana kunamuua mtu, jimai sana inamuua mtu. Na ndiyo maana mnyama ambaye kapewa nguvu ya kujimai, akishajimai huwa anapumzika siku kadhaa. Fisimaji anajimai mfululizo saa 72 bila kutoka. Saa 72 tu pupu pupu pupu. Shekhe anasema ndio hiyo. Anakwenda tu pupu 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 24 pupu pupu 24 24 ndio. Lakini akitoka hapo shekhe anapumzika. Hii aya inazungumzia kuoa idadi ya wake, lakini aya hii inazungumza taratibu, usizidishe sana, lazima uwe unapumzika hapo kwa wiki, lazima uwe na siku za kupumzika. Hii aya hii moja hii, na ziko nyingi za Qur'ani zinasema hivi, halafu hiyo hiyo tena inasema kitu kingine, wala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu. Hii aya inasema wale ambao hawawezi kufunga watoe fidia chakula. Lakini aya hii ilikuwa inahiarisha mwanzo. Kule mwanzo somo ikianza kule kufunga, kuna watu wengine walikuwa akiamua tu mimi sifungi bana, anatoa fidia basi ndio kafunga hivi. Mwanzo huko wakati wa ujinga, wakati wa nyumati za sio nyumati wetu, huko nyumati za kwanza ilikuwa ni watu wengine wakawa wanatoa vyakula, wengine wanafunga. Lakini ilivyoletwa kwetu sasa, ikawa pale ile taka pale kuna herufi imeondolewa. Nimeshasema hiyo ni balagha hiyo, tarudi huko kwenye mabalagha balagha.
Labda hapo Sheikh niongezee
Na mwanao ndio watu wa kana Sheikh Ali. Na
niongezee hapo kidogo katika hicho kitu kilichoondolewa katika hiyo aya. Kuna mahadhufu fil aya au fi tafsiri?
Mahdhufi ziko kwenye sifa. Tafsiri haina mahdhufi. Tafsiri haina mahdhufi. Ila mahdhufi unaweza kuondoa sifa, inaweza kaondoka sifa, inaweza kuondoka neno moja, inaweza kaondoka herufi, inaweza kuondoka sentensi nzima. Inaweza kaondoka. Kwa hiyo wanajua watu. Kwa mfano, wa qulna idrib bi'asaka alhajara fanfajarat minhu 12 aina. Nikaambia piga kwa fimbo lako jiwe, ikatoka chemchemi. Wapi amepiga? Wanasema hapa ameambiwa alipiga. Kuna sehemu ameambiwa alipiga? Hakuna. Kwa hiyo hapa kuna neno limeondoka. Fadarabaha, akalipiga, fanfajarat. Ndio maana unaona kuna fe pale. Sijui umeelewa? Hili neno halipo. Kwa watu mabalagha wanasoma fani si hatuyajui hayo. Kwa hiyo watu wajui. Viko vitu hivyo kwenye balagha wanavijua.